قال رحمه الله: وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. طارق بن شهاب، وهو طارق بن شهاب البجلي الأحمسي، رأى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسمع منه. طارق بن شهاب alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa hakupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadithuhu mursal sahabi, kwa hivyo hadithi anazipokea ni mursal, lakini ni mursal ya sahaba. Mata Tariq sanata 83 min alhijra radiyallahu anhu, alifariki katika mwaka wa 83 baada ya hijra radiyallahu anhu. وهذا الأثر صحيح لكن موقوفا على سلمان رضي الله عنه. أثر هي صحيح لكن يشيع kwa Salman الفارسي رضي الله عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب, aliingia bwana mmoja peponi kwa ajili ya nzi, ay bisababi dhubabi. Wadakhala an-nara rajulun fi dhubabin, na mwingine akaingia motoni kwa ajili ya nzi. Yoyote mwenye kusikia maneno kama haya atashangaa, na kule kushangaa kwake ndio kutampelekea yeye kusikiliza makini sababu nini. Na ndiyo malengo ya Mtume sallama kuanza na uslubu kama huu. Mwanzo akawatajia masahaba kuwa kuna mtu ameingia peponi kwa ajili ya nzi na mwingine akaingia motoni kwa ajili ya nzi. Moja kwa moja anaisikiliza atapasukwa na roho. Nzi yule mdudu mdogo aweza kuwa ni sababu ya mtu kwenda peponi, na nzi aweza kuwa sababu ya mtu kwenda motoni. Kisha ndio akaeleza sababu. Qalu wa kaifa dhalika ya Rasulullah, masahaba waliosikia maneno haya wakamuuliza, hilo jambo lawezekana vipi ya Rasulullah, lilikuwaje kuwaje? Qala marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a. Watu wawili walipita njiani wakawakuta watu, lahum sanamun, wasanam ma kana manhutan ala suratin, sanamu ni lile lilotengezwa katika sura ya kitu fulani. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, ay la yamurru bihi wala yata'addahu, hawamwachi mtu apite mpaka achinje kitu pale, ajikaribishe kwa yule sanamu ndio apite. Yuqarribu ay yadhbah. Qalu li ahadihima qarrib, wakamwambia mmoja katika wale wawili, haya karibisha kichinjwa, chinja. Qala laysa indi shay'un uqarribu, huyu bwana kule kujitoa akasema mimi sina kitu cha kujikaribisha kwa ili sanamu lenu. Qalu lahu qarrib walau dhubaban, chinja hata kama ni nzi pia chinja, bora tu ujikaribishe kwa sanamu. Faqarraba dhubaban, bwana akamchukua nzi akamuua pale akapita. Fakhallu sabila, Akamwacha. Fadakhala an-nar, akaingia motoni. Waqalu lil-akhari qarrib, na yule wa pili akaambiwa kurubisha, chinja. Qala ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, sikuwa mimi ni mwenye kumkaribishia yoyote, ni mwenye kumchinjia yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Moja kwa moja akaonyesha msimamo wake wa tauhid. Fadharabu unuqahu, ni mabwana wakamkata kichwa. Fadakhala aljanna, ili bwana akaingia peponi. Qala rawahu Ahmad. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن خطورة الشرك وشناعته. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atueleza hatari ya shirki na ubaya na uovu wa dhambi ya shirki. Fayuhaddithu ashabahu ويبدأ حديثه ببداية تجعل النفوس تستغرب وتتطلع إلى سياق هذا الحديث. دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. Na Mtume sallama akaanza na utangulizi huu ambao hujalia na kuifanya nafsi ikawa yashangazwa na lile jambo na kutamani kujua kwa nini. Sema bwana mmoja ameingia peponi kwa nzi na mwingine akaingia motoni kwa nzi. Shay'un yasirun sababun au sababa amran khatiran, kitu kidogo sana kisababisha jambo la hatari sana. Wa aujaba suala an tafsirihi, kwa hivyo ikawajibika hapa kuuliza swali, ni kivipi, ilikuwaje? Maanake hii kitu kidogo sana kapelekea watu kuingia peponi na motoni. Wa huna yufassilu fayaqul, Mtume sallama baada ya hapo ndio sasa akaanza kupambanua na kusema inna rajulaini yadhharu annahuma min bani Israil, watu wawili. Sheikh Al-Fawzan anasema inavyodhihirika ni kuwa ni katika wale umma waliopita katika Bani Israili. Arada al-ubura ma'a makanin yahullu fi sahatihi sanam يفرض على من أراد تجاوزه أن يذبح له تقربا إليه وتعظيما له. Walitaka kupitia mahali ambapo katika uwanja wake kulikuwa na sanamu, na wale wanaomwabudu yule sanamu wakafaradhisha na kuwajibisha kwa kila anayetaka kupita achinje ili kujikaribisha kwa yule sanamu na kumaadhimisha yule sanamu. فطلب عباد ذلك الصنم من الرجلين التمشي على هذا النظام الشركي. Wale mabwana wenye kumwabudu yule sanamu wakataka kutoka kwa hao watu wawili kufuata ile njia yao ya kishirikina. Kija chinja ndio uende. Hii ndio nidhamu yao ya kishirikina walioweka pale. Fa amma ahaduhuma fa'tadhara bil adam, mmoja wao akatoa udhuru kwa mimi sina. Na hili linapatikana kwa baadhi ya watu. Ukamwona mtu akaambiwa jambo fulani ovu, kama kwa mfano amuona mtu atufu katika kaburi, pengine ni mwenzake wako naye, twende kidogo pale, kifika pale ambia tufanye tawafu, sasa mimi ninachoka. Mwambie kitendo unachokifanya kifai, na ikiwa jikaribisha kwa huyo maiti, basi hicho unachokifanya nini? Ni shirkun akbar. Na ikiwa jikaribisha kwa Allah kwa kutufu kwenye hilo kaburi, basi wazua wewe katika dini.
Wala Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi hivi. Mwekee wazi. Kinamwambia ninachoka, yani bimaana kila anachokifanya ni sawa. Wewe kwa sababu mchoka ndio uweze kufanya. So yule bwana akaomba udhuru kwa sina. Faqana'u minhu biaisari shay'in, wale mabwana wakakinai kwake kwa kitu kidogo sana. Lianna maqsudahum husulu almuwafaqati ala shirk, malengo yao ni kuwafikiane nao katika ile shirki wanaoifanya. Kwa hivyo hata kitu kidogo ukikaribisha atosheleze. Si huna wewe, achukua hiki fanya hivi. Fadhabaha lis-sanami dhubaban fatarakuhu yamurru, yule bwana akamchinjia yule sanamu nzi, wale wakamwacha pite. Fadakhala bisababi fi'lihi hadha nara jahannam, kwa sababu ya kitendo chake hiki akaingia motoni, waliyadhu billah. Li'annahu fa'ala ash-shirka wa wafaqahum alayhi, kwa sababu amefanya kitendo cha ushirikina na aliyafikiana na kuwakubalia wale mabwana kile wanachokitaka. وطلبوا من الآخر أن يقرب للصنم فاعتذر بأن هذا شرك ولا يمكن أن يفعله فقتلوه فدخل الجنة لامتناعه من الشرك. Na yule mwingine wakamtaka pia achinje kwa lile sanamu, yeye pia akaomba udhuru na kusema kuwa hiki kitendo mnachoniamrisha ni ushirikina na siwezi mimi kufanya kitendo cha ushirikina. Wale mabwana wakamuua, akaingia peponi kwa kuwa amekataa kuifanya shirki. Munasabatu alhadithi lilbab annahu dalla ala anna adh-dhabha ibada. Hii hadithi ni dalili ya wazi kuwa kuchinja ni ibada.